Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu mtazamaji na mpenzi wa Injili TV,
Kamera, kamera.
napenda nikukaribishe katika masomo yetu yanayoendelea katika chaneli yetu. Na kwa siku ya leo unayemwona mbele yako ni Mwalimu Ezekiel Kuresoi. Unapoona leo umeshindwa kupiga hatua, jaribu tena. Jaribu mara ya kwanza, jaribu mara ya pili, jaribu na mara ya tatu, na hatimaye utaibuka mshindi. Kwa hiyo shika sana hicho ninachokuambia, usiache kujaribu. Wanasema kujaribu si kushindwa, bali kujaribu ni kutaka kupata mbinu zaidi ya kuwa mshindi baadaye. Leo katika ndoto zako ulizonazo, imefika mahali kulingana na mazingira umekata tamaa, lakini nataka nikuambie siri kubwa, jaribu tena, alafu kuna siku utanikumbuka, kwa sababu katika kujaribu utaibuka mshindi. Tusome kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 31 na 32. Nitasoma. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 31, akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. 32. Lakini nimekuombea ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Mungu alikuwa anaongea na Simoni, lakini alikuwa anajaribu kumpa tahadhari kwamba shetani anakutafuta, na katika kumtafuta anataka kumpepeta kama ngano. Maana yake ni kwamba kama Simoni alikuwa na maono, na endapo akiingia katika mikono ya shetani, shetani alipanga kufanya kitu ambacho ni kibaya, na ndio maana anamwambia atakupepeta kama ngano. Lakini akamwambia Simoni kwamba nimekuombea. Maana yake ni kwamba Mungu ameona mbele ya Simoni kwamba nini kinachokuja. Akamwambia nimekuombea ili imani yako isitindike, yani ili imani yako isiyumbe. Akamwambia lakini utakapoongoka, maana yake ni kwamba utakaposhinda na wewe uwaimarishe na ndugu wengine. Maana yake ni kwamba unapokuta yule ambaye amekata tamaa, wewe una nafasi kubwa ya kumsaidia ili kesho yake ikapate kung'ara zaidi. Na ndio maana nikasema jaribu tena, usiache kujaribu. Lakini kitu kingine, kipengele cha tatu, usikate tamaa. Watu wengi mara nyingi wanapopitia katika changamoto mbalimbali huwa wanakata tamaa. Na katika kukata tamaa, shetani anapata nafasi kubwa ya kuangamiza maono ya watu. Naomba ndugu yangu ambaye niko naye hapa atusomee kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 23 mstari wa 11. Tusomee kitabu cha Matendo, tusomee kitabu cha Matendo sura ya 23.
Matendo sura ya 23
Matendo sura ya 23 11.
mstari wa 11. Biblia inasema, usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, ewe uwe na moyo mkuu. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu Yerusalemu, imenipasa kushuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Mungu anamwambia Paulo kwamba usikate tamaa, ama anamwambia kuwa na moyo mkuu. Nini maana ya kuwa na moyo mkuu? Umefika mahali unaona kwamba hakuna njia, lakini kama unajua unakoelekea hupaswi kukata tamaa. Mara nyingi naonaga watu, mtu anatoka labda Dodoma anakuja Arusha, lakini si mwenyeji wa Arusha, anataka kwenda Sanawari. Sasa Sanawari hajui location ya Sanawari akiwa Arusha. Lakini mara nyingi hawa watu naonaga Harudigi Dodoma kwa sababu hajui Sanawari. Mara nyingi anachukua hatua ya kuuliza, ndugu, Sanawari ni wapi? Kwa nini huyo mtu anaulizia kwamba Sanawari ni wapi? Alikuja toka Dodoma akiwa na lengo kufika Sanawari. Pale ambapo anaacha kuuliza akarudi Dodoma, anarudi Dodoma lakini hajatekeleza lile ambalo limemleta. Sasa yeye kuuliza maana yake ni kwamba hajakata tamaa. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Injili TV, kukata tamaa ni mwiko. Kukata tamaa ni dhambi kubwa sana. Usikate tamaa. Unapokuwa unakata tamaa, hutokaa ufikie malengo. Unapoenda mahali hujui njia, ukaacha kuulizia njia, maana yake ni kwamba umekubali kushindwa mwenyewe. Usikate tamaa ndugu yangu. Usikate tamaa. Nimekuambia jaribu tena. Kujaribu tena ni kuchukua hatua ya kuuliza kila ambacho hukijui. Ukishakipata kila ambacho hukijui, tayari unakuwa mshindi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine tunasema pia, unaposhindwa sio haimaanishi kwamba utashindwa kesho. No, watu wengi wanashindwa kujifunza kutokana na makosa. Nataka leo nikuambia kwamba kama umeshindwa leo, ukishindwa leo tunasema umeanguka. Angalia kwamba ni kitu gani kimeniangusha. Kwa nini nimeanguka? Hicho hicho kizuizi kilichokuangusha, jifunze kutokana na hilo kosa. Ukijifunza kutokana na hayo makosa, kesho si rahisi ukashindwa tena, kwa sababu umetokana, kilichokuangusha kimetokana na kosa ambalo umelifanya, na hilo kosa ukalifanyia utafiti, ukaamua kujua kwamba sipaswi kuahirisha safari, bali napaswa kujifunza kutokana na kosa langu, ndipo nipate kuendelea mbele. Watu wengi hawajifunzi kutokana na makosa. Watu wengi wanarudia makosa yale yale, wakati watu wengine wanajifunza kutokana na makosa, wanapiga hatua na kuendelea mbele. Labda kwenye huduma umeyumba, unapaswa kuangalia ni nini ambacho kimeniumbisha. Jifunze kutokana na makosa, na hayo makosa usiyarudie tena. Hayo makosa usirudie tena. Hayo makosa ukisha kuwa umejifunza kutokana na kosa, kesho yako utaenda mbali sana, kwa sababu hilo kosa hutoka hulirudia. Makosa yapo na makosa yanakuja ili yatufundishe. Makosa yanakuja ili tupate maarifa. Makosa yanakuja kwa kutupa tahadhari kwamba mbeleni kuna hatari. Ukiwa unapita barabarani utakuta vibao vingi vinatoa maelekezo kwamba mbele kuna mteremko. Dereva akishaona hicho kielelezo anakuwa na tahadhari, anakoelekea kuna mteremko, kwa hiyo anapunguza spidi. Na wewe unapokutana na makosa, jitahidi kupunguza spidi, kasi ya uelekeo unakoelekea, ili usije ukajikwaa tena na kurudia makosa yale yale. Kitu kingine pia, boresha zaidi, improve furthermore, boresha zaidi. Kwa nini nakwambia boresha? Umeenda sokoni na bidhaa yako, lakini ukamkosa mteja, ukasema acha nikalale nyumbani. Sikia nikwambie ndugu yangu, kwenda kulala nyumbani maana yake ni kwamba ni sawa na kuchimba kaburi na kujizika mwenyewe. Umeenda sokoni na bidhaa yako, umekosa mteja, unapaswa kufikiria kwa nini leo nimeenda sokoni wateja wakakataa kununua product yangu. Shida ni nini? Mtu ambaye amefocus kwenda mbali anakuja na kukaa chini. Leo nimepika chapati, kumbe nimezidisha chumvi bana. Aro, kumbe nimezidisha chumvi, lakini aliyenunua mara ya kwanza hakuniambia, lakini akaenda kuambia wenzake, bwana, chapati za Mama Neema leo amezidisha chumvi. Ukakosa wateja. Ukirudi nyumbani unaweza ukakaa ukaomba ushauri, aisee, unajua leo nimeenda sokoni nikazidisha chumvi. Sasa hebu nisaidie namna kupima chumvi katika unga ya chapati. Akakwambia mtu kwamba unapokuwa unapika chapati, kwanza fanya 1 2 3, weka chumvi kiasi fulani. Umekuja ukakaa chini, umejua kupima chumvi, maana yake ni kwamba umeboresha.
Pika chapati, nenda sokoni. Itafika mahali utaishiwa na chapati. Watu watakuulizia kwamba tunaomba chapati, tutawaambia zimeisha. Kwa nini chapati zimeisha? Ni kwa sababu umekuja kukaa chini na kuboresha, ukaingia sokoni tena. Lakini yule ambaye amekata tamaa akaenda akalala, kesho utasikia amekuwa maskini. Kesho utasikia watoto wamerudishwa ada shuleni kwa sababu hana chochote cha kulipa. Lakini yule ambaye amekuja akaboresha zaidi akaingia sokoni, yule anakuwa mshindi, na unashangaa kesho kutwa amekuwa mfanyabiashara maarufu. Nimetumia mfano wa chapati, lakini hata katika biashara unaposhindwa, unapokuwa umemkosa mteja, unapokuwa umeshindwa kuuza kila ambacho umekusudia au kufanya kila ambacho umekusudia, hakikisha kwamba unaboresha zaidi. Kitu kingine, nenda mbele zaidi, nenda mbele zaidi, nenda mbele zaidi. Unapofika mahali ukaona kwamba hakuna njia, usirudi nyuma. Kurudi nyuma maana yake ni kwamba umekata tamaa. Kuna msemo huo unasema, a good fighter never turn back. Mpiganaji mzuri huwa haangalii nyuma. Umefocus kufika mahali, hakikisha kwamba huko huko nenda mpaka kusudi litimie. Kwenye kile kitabu cha Yoshua, Yoshua 1 sura ya 9, Mungu akamwambia Yoshua kwamba uwe na moyo mkuu. Akamwambia, mimi ni pamoja nawe, asema Bwana. Mungu alikuwa anajaribu kumtia Yoshua moyo ili asirudi nyuma, kwa sababu Yoshua alisema sijui namna ya kuingia wala namna ya kutoka. Maana yake alikuwa anasema kwamba sijui namna ya kujibu nitakapoulizwa, sijui namna ya kujibu. Sasa akamwambia usikate tamaa, uwe na moyo mkuu, maana mimi ni pamoja nawe. Watu wengi wakifika mahali huwa wanarudi nyuma. Ulikuwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa mkubwa, lakini ukiangalia changamoto za pale bungeni, watu wanapochalenjiwa na maswali magumu, unasema hapana, mimi siendi tena, sitaki kuwa mwanasiasa. No, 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 no. Nataka nikwambia kwamba nenda mbele zaidi. Kama unaogopa kwenda bungeni, nenda kwenye midahalo ya watoto wa shule ya msingi, nenda kawasikiliza wanapobishana. Nenda kwenye midahalo ya mambo ya kiuchumi, nenda kwenye midahalo ya vijana, nenda kwenye midahalo, alafu utajenga namna ya kujibu point, namna ya kujibu pala ambapo unaulizwa. Kwa hiyo nenda mbele zaidi pala ambapo unakutana na chochote ambacho kinakuwa ni kikwazo katika mawazo yako. Nenda mbele zaidi, usirudi nyuma. Kitu kingine pia, badili mtazamo. Kwa nini nakwambia badili mtazamo? Kuna watu ambao wanaanzaga na mitazamo chanya, lakini ikifika mahali mitazamo yao inakuwa hasi. Sasa nataka nikwambie badili mtazamo. Unabadilije mtazamo? Badili mtazamo hasi kuwa chanya, yaani mtazamo wa kushindwa kuwa kushinda, yaani mtazamo wa kufeli kuwa mshindi. Mawazo yako na fikra zako lazima uyabadili. Ukifanikiwa kubadili mtazamo wa fikra, lazima pia kufikia ndoto inakuwa ni rahisi. Watu wengi wanashindwa kwa sababu ya mitazamo, na mitazamo mingine hutokana na mazingira. Anaishi katika mazingira gani? Sasa hiyo mitazamo, kitakachokusaidia, achana kwanza na ile mazingira. Mazingira ni watu wanaokuzunguka na vitu vyote ambavyo vinakuzunguka. Mazingira yanakuhubiria kwamba haiwezekani. Mazingira yanakuambia kwamba huna mtaji. Mazingira yanakuambia kwamba huna elimu. Lakini sikia nikwambie ndugu, mafanikio ya mtu na ndoto za mtu hayatokani kwa sababu ana degree ya elimu, hayatokani kwa sababu ana PhD ya elimu. No, yanatokana kwa sababu tokea uumbaji wa dunia, Mungu alipomuumba, Mungu, Biblia inasema kwamba kabla sijakuumba na alikujua, yaani kabla hujaumbika tumboni mwa mama yako, Mungu alikujua na alijua utakuwa mtu gani, alijua kwamba utamiliki pesa kiasi gani, alijua kwamba utaendesha gari gani, alijua utafungua kampuni ya aina gani. Mungu alikuwa anajua. Kwa hiyo ndio maana nakwambia badili mtazamo, badili mtazamo wako.
Umekuwa na mtazamo chanya, umekuwa na mtazamo hasi, sasa badili mtazamo wako kutoka hasi kwa chanya. Alafu asubuhi na mapema utajikuta umekuwa mshindi. Kitu kingine pia, nafasi bado ni yako. Nafasi bado ni yako. Watu wengine huwa wanajua kwamba wakishindwa hiyo nafasi sio ya kwake. Nilikwambia mapema kwamba jaribu tena, try again. Umeshindwa leo, jaribu tena, kwa sababu hiyo nafasi bado ni yako. Hakuna mtu anaweza akasimamia ndoto mwenzake. Wewe ulikuwa unakuja kuwa daktari mkuu Tanzania. Ndoto yako lazima itimie. Hiyo nafasi inabaki kwa yako. Mimi Ezekiel, ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nyota yangu ni tofauti na nyota ya Nanauka. Nyota yangu ni tofauti na nyota ya Nanauka. Nanauka ni public speaker, mimi ni mfanyabiashara. Sasa iweje nimwachie Joel Nanauka aje kwenye nafasi yangu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa? Joel Nanauka yeye anapambana na ndoto yake ya kuwa public speaker. Mimi napambana na nafasi yangu ya kuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania. Ndio maana nakwambia nafasi bado ni yako. Hiyo nafasi ambayo umekatia tamaa ukaona kwamba siwezi kuwa engineer, nafasi ni yako bado ya kuwa engineer. Kwa hiyo usikate tamaa. Elewa kwamba nafasi ni yako. Ukienda kwenye interview, elewa kwamba nafasi ni yako. Usiende kwenye interview unasema kwamba nafasi ni ya Abduli. Hapana, nafasi ni yako. Kitu kingine pia, mwenye maamuzi ni wewe. Mwenye maamuzi ni wewe. Nani mwenye maamuzi ya kutimiza ndoto? Ni wewe mwenyewe. Nani mwenye maamuzi ya kujenga nyumba ya kisasa? Ni wewe mwenyewe. Nani mwenye maamuzi ya kuendesha gari nzuri? Ni wewe mwenyewe. Nani mwenye maamuzi ya kusimamia biashara? Ni wewe mwenyewe. Mwenye maamuzi ni wewe. Unaweza ukaamua kushindwa, lakini pia unaweza ukaamua kushinda. Wanaoamua kushinda huwa hawaangalii nyuma, huwa wanaangalia mbele, kwa sababu wanapambania ndoto. Kwa hiyo elewa nafasi ni ya kwako. Elewa nafasi ni ya kwako. Ukitaka kuwa mwanasiasa, hiyo nafasi ipo kwa ajili yako. Ukitaka kuwa daktari, hiyo nafasi iko kwa ajili yako. Ukitaka kuwa profesa, hiyo nafasi iko kwa ajili yako. Ukitaka kuwa public speaker, hiyo nafasi iko kwa ajili yako. Kwa hiyo elewa kwamba nafasi ni yako. Kwa mfanyabiashara mkubwa, nafasi ni yako bado. Lakini kwa kingine, yaache nyuma yaliyopita. Kuna watu wengi kwa sasa tunavyoongea, maisha yao yako miaka 10 iliyopita. Kwa nini nakwambia hivyo? Alifanikiwa kipindi fulani, alipata mtaji wa milioni 100, lakini baada ya kukosa discipline ya pesa akaharibu huo mtaji, hana mtaji kwa sasa. Kwa hiyo yeye akikaa anasema tu, bwana, ungenikuta mwaka 2017 aisee, nilikuwa mtu wa maana sana. Sasa kama ulikuwa mtu wa maana 2017, maana yako ni kwamba maisha yako yako miaka 11, miaka nane iliyopita. Miaka 8 iliyopita maisha yako yako huko. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba kwa kweli nimeteleza, sina mtaji tena, lakini nitakachofanya ni kuweka mbinu, ni kupanga strategies ili nianze biashara kwa upya tena, kwa sababu anajua kwamba maisha hayapo katika wakati uliopita, maisha yapo katika muda ujao. Huyu mtu ambaye anayasahau yaliyopita, maana yake ni kwamba yeye anaweza akaanza biashara ya karanga, akaanza biashara kama machinga, lakini baada ya miaka miwili utamkuta ameshakuwa bilionea. Kwa sababu, kwa nini? Amefocus mbele, hajafocus nyuma. Amesahau, amekubali kwamba ni kweli nimepoteza milioni 100, lakini hakuna namna ya kurudi miaka 10 iliyopita na kuchukua milioni 100. Milioni 100 iko mbele ya miaka 10 ijayo. Milioni 100 iko mbele ya miaka 5 ijayo, na akisimamia mipango ndani ya hiyo miaka utakuta amepata zaidi ya milioni 100. Rafiki yangu mmoja aliwahi kurushwa pesa. Alirushwa pesa, baada ya kurushwa pesa akafikiria sana na akaumia, kwa sababu alikuwa na partnership.
Wakawa wanafanya biashara pamoja. Yule akaamua kuwa lagai, akamlagai milioni 10, akaondoka. Yule bwana akafikiria akafikiria, akasema kwamba kwa nini ninawaza wakati fulani ameondoka na pesa, hajaondoka na kichwa changu. Kichwa changu ndio mashine ya kupanga mipango ili niweze kupata milioni, ili niweze kupata hela zaidi. Baadaye yule bwana alipambana, sasa hivi ni mtu mwingine kiuchumi. Ameinuka kiuchumi kwa sababu ameelewa kwamba pesa zimeibiwa, lakini mawazo yake hayajaibiwa. Kitu kingine, ndugu mtazamaji wa Injili TV, kitu kingine ambacho nitakwambia, mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi. Watu wengi wamemsahau Mungu. Watu wengi wamemsahau Mungu, wamemsahau Mungu. Naomba ndugu yangu utanisomea kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili mstari ambao mstari wa 3, Nyakati wa Pili mstari wa 3.
Nyakati wa Pili mstari wa 3.
Ndio.
Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema wakasimama Yuda wote
Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana
mbele za Bwana pamoja na wadogo wao
pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao.
na wake zao na watoto wao.
Nimekuambia mpe Mungu nafasi. Wakasimama mbele za Bwana. Kwa nini wamesimama mbele za Bwana? Wamesimama ili kumpa Bwana nafasi. Nimekuja nikasimama mbele yako, unategemea nikuulize kitu fulani, unisaidie. Sasa wakasimama mbele za Bwana na watoto wao na wake zao, wamesimama ili kumpa Mungu nafasi. Maono yako na ndoto zako ni vema pia upeleke mbele za Bwana na kuyaombea. Ujue kwamba shetani yupo kazini. Shetani anatafuta ushindi, lakini Mungu anatafuta ushindi. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi pia. Ukishindwa leo, huenda umesahau nafasi ya Mungu. Mpe Mungu nafasi yake. Mwambie Mungu, naomba unisaidie. Mwambie Mungu, nifungulie milango, nipe kibali, nikutanishe na watu sahihi. Mungu anapokukutanisha na watu sahihi, safari yako itakuwa ni salama salimini. Safari yako itakuwa ni ya mafanikio. Kwa hiyo watu wengi wanajisahau. Watu wengi wanajisahau. Na mara nyingi watu wanapojisahau huwa shetani analeta injili yake. Mtu ameacha kumtegemea Mungu, kesho ameenda kwa mganga, kesho amejiunga na Freemason. Ni kweli wanajiunga na Freemason, wanasema kuna mafanikio, lakini mafanikio ya muda mchache, ni mafanikio ya taabu, ni mafanikio ya taabu. Lakini watu wajanja huwa wanaanzia sifuri, alafu grafu yao inasoma 100. Lakini watu ambao mafanikio yao ni ya muda mfupi huwa wanaanzia 100 alafu wanakuja kugonga sifuri. Yaani grafu yake inaanza kusoma 100 alafu inakuja kuishia sifuri. Maana yake mafanikio yake yameanzia kwa kasi, lakini yakashuka mpaka akaishiwa. Lakini huyu ambaye ameweka mipango ya kwenda ngazi ya chini, ngazi ya pili, ya tatu hadi juu, mafanikio yake na grafu yake itakuwa inasoma 100 kwa sababu anaelewa kwamba mafanikio huanzia chini kwenda juu. Nimekuambia kwamba mpe Mungu nafasi katika mafanikio yako na katika maono yake. Hakikisha Mungu anakuwa wa kwanza. Mungu anakuwa wa kwanza katika ndoto zako, biashara yako, huduma yako na chochote unachokifanya, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Tuendelee ndugu yangu. Kingine, usirudie makosa. Do not repeat mistakes. Do not repeat mistakes. Watu wengi huwa wanarudia makosa. Yaani kosa ambalo ulilifanya mwaka jana na mwaka huu, hilo kosa linakufanya unakuwa unashindwa tena. Usirudie kosa. Kosa ambalo umelifanya, chukua ujumbe kutoka kwenye kosa, lakini ili ikusaidie kuwa mshindi kesho. Lakini yale makosa yaache. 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 Wewe ulikuwa umefungua kampuni yako, umefungua kampuni lakini hauna management ya kampuni. Mwajiri mtu ambaye ana uzoefu na kampuni. Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna bwana mmoja alimwajiri mhasibu katika kampuni yake. Huyu mhasibu mahesabu yakaenda shoti, akaisababishia kampuni hasara ya milioni 10. Yule bwana akaandika barua ya kuacha kazi, akampelekea bosi wake. Alipompelekea bosi wake, akamwambia, bwana, Mimi naacha kazi. Bosi wako akamwambia, najua unaacha kazi kwa sababu gani? Hiyo shoti iliyotokea mimi nimesha rejesha tayari, wewe endelea na kazi. Kwa nini huyu mwenye kampuni akaamua kumwacha huyu bwana endelee na kazi? Ni kwamba hakupenda kurudia makosa. Ameona kabisa kwamba leo hii huyu bwana ameshakuwa mzoefu kazini, na kama amekuwa mzoefu, nikianza kumwajiri mwingine itanipa gharama ya kumfundisha mpaka apate experience ambaye huyu niliye naye leo anayo. Akaona kwamba bora nitatue hili tatizo, huyu ambaye ananifaa aendelee. Kwa hiyo usirudie makosa. Jiamini kuwa unaweza. Jiamini kuwa unaweza. Jiamini kuwa unaweza. Kabla hujafanya chochote, kwanza fikra zako na akili zako zikufundishe kuwa wewe unaweza kufanya hilo jambo. Unaweza ukaitwa kwenye interview ukaambiwa kwamba hii kazi unaweza kuifanya, ukaingiza mashaka. Huyu anayekuinterview akikuangalia anajua kwamba hapa sina mtaalamu. Lakini mtu ambaye anajiamini anamwambia ninaweza kufanya na zaidi ya kufanya. Huyo ndio mtu ambaye anajiamini kwamba anaweza. Kitu kingine, omba ushauri, omba ushauri tena. Ask for advice, ask for advice. Omba ushauri. Omba ushauri. Unapokuwa katika harakati za maisha, kuna sehemu inafika, omba ushauri. Omba ushauri kwa watumishi wa Mungu. Omba ushauri kwa wale ambao wamekutangulia kiumri. Omba ushauri kwa wale ambao wamekutangulia kimafanikio. Waombe ushauri. Pale ambapo unawaomba ushauri, ushauri wao utakusaidia. Mtu ambaye anajua nini maana ya maisha, unapomwomba ushauri huwa anamnakaa chini, anakushauri, anakuambia fanya 1 2 3. Na ni kweli huo ushauri ukiifanyia kazi, kesho utakuta umepiga hatua. Kitu kingine pia, punguza mawazo. Punguza mawazo. Watu wengine huwa wanafanya mambo wakiwa na msongo wa mawazo. Sasa mtu mwenye msongo wa mawazo mara nyingi huwa hata kumshauri mwingine ni ngumu sana. Huwa kumshauri mtu mwingine ni ngumu sana. Kwa hiyo jitahidi kuepukana na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni pale ambapo umekaa mwenyewe, kuna mambo yanakusibu akili. Sasa unapokaa mwenyewe unakosa suluhisho, lakini pale ambapo una interact na watu, una socialize na watu, unajikuta akili inakuwa nyepesi, bongo unakuwa mwepesi, unatenda mambo katika weledi unaotakiwa. Kitu kingine pia, kuona unashindwa, jiulize kwamba je, ninataka kuendelea? Unapoona unashindwa, je, wewe mwenyewe unataka kuendelea? Mtu ambaye anataka kuendelea huwa lazima anafyeka njia. Mtu ambaye ana mpango wa kusonga mbele huwa lazima anasema kwamba ninatamani kuendelea, nimeanguka chini, je, nikiamka narudi wapi? Narudi nyuma au nasonga mbele? Unatamani kuendelea. Ulianza biashara lakini biashara imeyumba, imekufa. Je, unatamani kuendelea? Weka mipango. Kuwa na mtazamo wa kutaka kuendelea. Kuwa na mtazamo wa kutaka kuendelea mbele na si kurudi nyuma. Lakini kitu kingine unataka kuendelea tayari, usipaniki tena. Kitu kingine, acha uoga. Watu wengi ni uoga. Biblia inasema kwamba waoga makazi yao au wao wanaenda katika lile ziwa liwakalo moto. Lakini kitu kingine, je, una imani kiasi gani? Waibrania 11:1. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kuwa na imani pia ya kile unachokifanya. Lakini kitu kingine, mbele kuna mafanikio. Elewa pale ambapo kuna changamoto, elewa pia mbele kuna mafanikio. Lakini kitu kingine, fikiri kabla ya kutenda. Fikiri kabla ya kutenda. Fikiri kabla ya kutenda. Kabla hujafanya jambo, kaa chini, piga mahesabu, tafakari, ina gharama gani, ina changamoto gani, alafu uende sambamba. Kitu kingine, unamshirikisha nani siri zako? Unamshirikisha nani siri zako? Who do you share your secret with? Who do you share your secret with?